TV. Leo tupo mbele yetu hapa na bibi yetu hapa na mtoto hapa anaitwa Francisco Komba. Tutajua vitu vingi sana ambavyo vinamkabili mtoto na bibi yetu hapa, jinsi gani ambavyo anahangaika kumhudumia mjukuu wake kwa namna moja au nyingine, ili apate akae sawa na maisha mengine yaendelee kama watoto wengine. Bibi, habari yako?
Salama tu.
Shikamoo.
Marhaba baba.
Naendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay. Francisco yuko poa?
Uko poa.
Francisco,
Naam.
mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za shule?
Nzuri.
Masomo yanaenda poa kabisa?
Masomo yanaenda poa.
Unataka kusema nini?
Nataka kusema
Unataka kusemaje? Sema.
na nisema namshukuru Mungu tu.
Unamshukuru Mungu. Haya. Bibi Francisco Komba. Watanzania labda wangeanza kujua historia kamili ya Francisco.
Asante. Huyu ni mtoto wa mdogo wangu ambaye mke wake alifariki wakati huyu mtoto ana siku 8. Sasa baada ya kufariki mtoto huyu naye alipofikisha siku ya 10 na yeye aliugua akalazwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa miezi 4, kwa miezi 2. Katika muda miezi hiyo miwili pia kuna wakati ilikuwa inabidi anapumulia oxygen kutokana na hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo baada ya miezi hiyo miwili akaruhusiwa kutoka Muhimbili akiwa na miezi 2 na siku 10. Kwa hivyo nikakabidhiwa huyu mtoto kuanza kumlea. Kwa kweli katika kumlea huyu mtoto kutoka kipindi hicho, kwa sababu mimi ni mzoefu wa kulea watoto, nilimuona ana tofauti tofauti ya ukuaji wake na maumbile yake. Kwa hivyo tulibaki katika kliniki ya Muhimbili kwa miezi kama 6 baadaye. Na baadaye daktari alisema kwamba sasa tunaruhusiwa kutoka hospitali ya Muhimbili, lakini nilimwambia mtoto huyu namuona ana matatizo. Kwa hivi naomba nibaki chini ya uangalizi wa Muhimbili mpaka atakapokaa sawa. Kwa hivyo daktari aliamua kunirifaa kwenda kwenye kitengo cha kichwa, nani kwenye jengo la watoto pale Muhimbili. Baada ya kufika pale Muhimbili, yule daktari tuliyemkuta pale kidogo na yeye aliingia wasiwasi kidogo akidhani kwamba ni matatizo tu ya kawaida watoto. Lakini baadaye aliamua afanyiwe kipimo cha EEG huyu mtoto kuweza kuangalia ubongo wake. Kwa hivyo alifanyiwa kipimo cha EEG. Kipimo kilikuja kikasema kwamba huyu mtoto tatizo lake ni kwamba ubongo ulipata shida wakati anapozaliwa. Ni kwamba alichelewa kutolewa kwa sababu mama ilibidi afanyiwe operation. Kwa hivyo alisema kwamba alichelewa kutolewa. Kwa hivyo ubongo ukapata athari, na ulipata kidonda wa ubongo.
Yaani daktari walikuwa wakati wanamtoa walikuwa wamemtoa kwa shida au yani ilikuwaje?
Yaani ni hivi, yule mama, yule wifi yangu alipata operation ya kupanda. Kwa hivyo sasa itakiwa mtu afanyiwe operation kwa haraka ili kuweza kumtoa mtoto, lakini ile operation ilikuwa imechelewa. Sasa kucheleweshwa yule wa ile operation ukasababisha huyu mtoto kupata shida ya ubongo kule ndani. Kwa hivi walimtoa, na wakati wanamtoa walikuwa wanajua hana tatizo mtoto, ndio maana alitolewa na akaruhusiwa na mama kutoka. Lakini ile mama aliporuhusiwa kwa kweli hakulala nyumbani. Alipofika tu nyumbani usiku ile mama naye akazidiwa, hali ikawa sio nzuri, yule mama akarudi tena hospitalini akiwa na mtoto wake, hospitali ya Mwananyamala. Ilipofika siku ya iliyofuata mama hali ilizidi kuwa mbaya, kwa hivyo alihamishiwa Muhimbili. Akafika Muhimbili ikabidi mtoto aruhusiwe kurudi nyumbani akiwa na siku kama 5 sasa. Kwa hivyo basi ilipofika siku ya 8 yule mama alifariki. Tukiwa na mtoto nyumbani akaja akazidiwa, tukampeleka tena Muhimbili. Muhimbili ndipo alipomlaza mtoto.
Okay. Kwa hiyo tatizo la ubongo mpaka limepelekea miguu ikawa labda atembee vizuri, asimame vizuri, ukuaji wake labda ukawa unakuwa kwa shida.
Ukuaji wa huyu mtoto kama nilivyosema pale mwanzo kwamba nilianza kuona kuna tofauti ya ukuaji, kwa sababu ilifika mahali ambako mtoto anatakiwa aone hakuweza kuona. Halafu akapata shida pia ya degedege ambalo lilimpiga almost karibu miaka 2.5. Kwa hivi ilipofika ile sasa kwamba sasa baada ya kupata vipimo vya EEG pale Muhimbili, daktari alishauri mtoto apelekwe kwenye kitengo cha mazoezi. Basi alianza mazoezi.
Pale pale Muhimbili. Sasa tukiwa kwenye mazoezi, daktari aligundua kwamba huyu mtoto haoni. Kwa hiyo haoni kitu chochote.
Haoni, yani haoni kitu chochote yani usoni.
Kwa hivyo alifaa kwenye hospitali kwa ajili ya kuangaliwa macho. Kwa hivyo nikampeleka CCBRT ili kuweza kucheki macho. Sasa katika kumcheki macho ndo akaniambia mtoto huyu anaona akasema mtoto anaona kidogo sana, na hii anayeona kidogo itafika mahali itafunga kabisa, ni kwamba hataona kabisa.
Okay, dokta kwambia.
Nikamuuliza na maana atakuwa kipofu? Akanambia ndio, atakuwa kipofu. Basi kwa kweli nilitoka pale kwa huzuni sana, nikarudi nyumbani
Kipindi hicho ana miaka mingapi hapo?
alikuwa na mwaka na moja na nusu. Basi nikarudi naye nyumbani, nimekaa na mtoto. Ghafla tu siku moja asubuhi nimeamka nikakuta mtoto ananiangalia, nikabaki nashangaa mtoto anaona. Basi nikagundua kwamba mtoto wangu anaona. Kwa hivi nikaendelea sasa na kliniki kwa ajili ya mazoezi ya kuweza kukaa, na vile vile kliniki ya kichwa pale Muhimbili kwa ajili ya kuweza kuzuia ile degedege ambayo ilikuwa inampiga, kwa sababu ilikuwa inampiga mfululizo, akiamka asubuhi mpaka anapokwenda kulala zaidi ya mara 10 mara 20 mtoto anapigwa na degedege. Basi tuliendelea hivyo. Alipofikisha miaka 2.5 ile degedege likawa limeisha. Sasa tukaanza mazoezi mtoto aweze kukaa. Akafika miaka 3 akaweza kukaa. Tukaendelea sasa na mtoto ni mazoezi sasa kwa ajili ya kutambaa. Kwa hivyo tukaenda naye hivyo, alipofikisha miaka 5 akaanza kutambaa. Wakati huo sasa hawezi, anaongea baba, mama, dada, basi mengine hawezi kuongea. Kwa hivyo tuliendelea hivyo, alipofikisha miezi 6 ndo akaanza kuongea. Lakini hapo sasa hawezi kusimama kwa sababu miguu sasa ilikuwa ni kama vile haikunjuki vizuri. Walijaribu kumvisha viatu vya kunyoshea miguu karibu pea kama 4-5, haikusaidia, hii miguu haijanyoka. Kwa hivyo tukaendelea, ikaja sasa shida nyingine, haja ndogo na haja kubwa anaipata bila yeye mwenyewe kujijua. Kwa hivyo tangu alivyozaliwa mpaka leo naendelea tu kumhifadhi kwa pampers na nini.
Ya mdogo ni hipo hipo hivyo hivyo.
Hajaweza kujitambua mpaka leo, umri wa miaka 14, kwamba anataka kwenda chooni hawezi kusema. Kwa hivi
Okay. Madokta labda ushajaribu labda ukawaambia tatizo au wakakwambia bwana tatizo ni kwamba inatakiwa lifanyike kitu fulani kitu fulani ili mtoto aweze kujitambua kwamba hii ni haja kubwa, hii ni haja ndogo.
madaktari wa mazoezi ambao wanamfanyia mazoezi hii miguu wananiambia nimfanyie mazoezi, yani kwamba unamchukua labda unaweza kumpanga kujisaidia au nini. Nimelifanya hilo lakini halijazaa matunda mpaka sasa hivi. Na hata hiyo miguu mjaribu kumfanyia mazoezi kwa miaka yote hii 14 haijazaa matunda, bado miguu haijanyoka na bado hiyo kujitambua bado haijafika bado.
Okay. Tokea hiyo miaka na mtoto kuacha kuvaa Pampers ni muda gani?
Kwa kawaida mtoto akishafikisha mwaka, mwaka na nusu huwa havai tena pampers, na tayari anaanza kujitambua, kujisaidia tu. Anaweza akasugua miguu ukajua kwamba mtoto anataka kujisaidia, ukampanga akajisaidia. Lakini kwa huyu hiyo hali haipo kabisa.
Na haonyeshi kwamba mimi sasa hivi nataka nijisaidie.
Haonyeshi kabisa kwamba anataka kujisaidia, ila anajua kwamba watu kule chuoni wakienda wanafanya nini, anasema. Lakini yeye mwenyewe kusema kwamba anataka kufanya kitu fulani hawezi.
Hilo ni tatizo, ni ugonjwa.
Na naona ni ugonjwa, kwa sababu hata alipokuwa mdogo ilikuwa akilala ni lazima wewe umgeuze, alikuwa hawezi kujigeuza. Mpaka uone kwamba amelala upande huu amechoka, sasa ndio mgeuze upande mwingine. Kwa hivyo hali iliendelea kwa muda mrefu tu. Sasa hivi namshukuru Mungu anaweza kugeuka mwenyewe usiku.
Sawa, tatizo la miguu ni madokta wanasema muendelee kufanya mazoezi. Sasa hilo tatizo lingine maana naona ndio tatizo ambalo linaweza likawa ni kubwa sana mpaka jinsi anavyozidi kukua. Sasa hivi ni miaka 14 toka aanze kupata hizo changamoto, na wewe ukiendelea kumuuguza kama mjukuu wako au umeachiwa mtoto. Madokta wamesemaje kwenye hilo swala la mtoto kuto kujitambua kwenye kujisaidia?
Madaktari bado hawaja, yani wanaozungumza sasa hivi ni madaktari wa mazoezi, ambao kwa kweli mimi mwenyewe hamu yangu, kiu yangu ilikuwa ni kuweza kupata madaktari wanaoweza kumwangalia kwenye tatizo, na hata hii miguu vile vile, kwa sababu kama imenyoshwa kwa miaka 14 haijanyooka, ni kwamba tukiweza kupata madaktari wa misuli na mifupa wanaweza kumwangalia vizuri, ndio kiu yangu kubwa, pamoja na hao madaktari wa kuweza kumsaidia kwenye hiyo haja kubwa na haja ndogo, ambayo mpaka sasa hivi naweza nikakiri kwamba hajapata bado madaktari wa kuweza kumwangalia.
Hamjawahi kujaribu kwenda labda Muhimbili na mkaonyesha na mkauliza labda madokta au ukauliza tu sehemu yoyote kwamba hii tatizo ni nini?
Kwa kweli Muhimbili sijarudi tena.
Sababu najua Muhimbili nimetembea kwa miaka 9 na ukiangalia na umri wangu, na ingawaje bado na kiu ya kurudi tena Muhimbili.
Changamoto kubwa sana jamani, ni mtoto wa miaka 14 na ni bado ana ile hali ya utoto, kuto kujitambua. Na mtoto lakini huwa anajitambua, akifika muda fulani anajitambua kabisa, mimi nataka niende kujisaidia, nataka kukojoa. Lakini kwa Francisco hapa hiyo hali yeye hajitambui kabisa, hatambui. Lakini pia huwa anatambua kabisa toilet au chooni huwa wanaenda watu kufanya nini, lakini yeye kujua kabisa yeye anataka aende kule ndio anashindwa. Turudi sasa hapa katika mazingira ya kusoma shule, inakuwaje mambo ya shule?
Mambo ya shuleni kidogo ndio changamoto kubwa ambayo ndio inanifanya mpaka nazunguka mpaka naishiwa akili. Kwa sababu mtoto huyu anatembea anatumia wheelchair kwenda shuleni. Huwezi kumpakia kwenye daladala, na hata anapoumwa inakuwa ni changamoto kwa sababu alipokuwa mdogo nilikuwa namfunga mgongoni naenda. Lakini sasa hivi na changamoto kubwa, na nilikuwa natamani wanaonisikia wanisaidie usafiri. Nilikuwa natamani ningeweza kupata hata bajaji ambaye ingeweza kumpeleka mtoto shuleni, kimwacha pale kazunguka, tukapata hata kama ni hela kununua pampers na nini, na vile vile na hela kumpeleka kwenye mazoezi, kwa sababu mazoezi pia tunalipia, na pia natakiwa usafiri wa kumpeleka kwenye mazoezi. Anapougua pia ni changamoto, inabidi nipate tena hela ya kukodi bajaji kuweza kumpeleka hospitali. Kwa hiyo sasa hivi changamoto kubwa ni hiyo, ndio ambayo imekuwa kwangu ni changamoto kwa kweli.
Okay, na labda shuleni sasa, sawa, Tanzania wanakusikia na wanaweza kalifanyia kazi, na pia swala zima sasa shuleni, anapokuwa shuleni huduma inakuwaje? Kwenye swala zima kubadilisha labda pampers, kufanyaje? Walimu hawajawahi kuambia labda changamoto yoyote?
Shuleni pale kuna changamoto kwa sababu nikizungumza kwa ujumla wake, shule zetu sasa hivi hizi shule maalum ziko chache, na hizo chache zilizoko zinapokea watoto wengi wenye matatizo, kila aina ya tatizo. Sasa useme kama ni mwalimu atamwangalia mtoto wako tu peke yake, kuna changamoto. Kwa hivyo asubuhi ninapomvisha pampers ni kwamba anaenda shuleni, akirudi hapa naongea kwa masikitiko makubwa, anafika hapa ameshaloa kabisa. Inabidi nianze kumbadilisha mimi mwenyewe hapa nyumbani. Kwa hivyo toka alivyoenda asubuhi hakuna mtu anaweza kumbadilisha pale, kwa sababu walimu pia nao wana changamoto na watoto wengi sana pale wenye matatizo. Kwa hivyo nayo ni changamoto kubwa sana kwangu.
Na inatakiwa mtoto kubadilisha pampers kwa muda gani?
Kwa huyu sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima, inakuwa ni mara kwa mara, kwa sababu sasa hivi ni miaka 14, ni mkojo wa mtu mzima huo. Kwa hivyo anapoukojoa unakuwa ni mwingi tu, kwa sababu kule nyuma nilikuwa namvisha pampers 2, anarudi hapa anakuwa hajaloa. Lakini sasa hivi ameshakuwa ni mkubwa, hata ukimvisha 3 akirudi hapa ameloa. Kwa hivyo nayo ni changamoto kubwa, sasa ameshakuwa ni mtu mzima kwa kweli.
Swala ni zito sana. Na level ya elimu yake ni darasa la ngapi?
Level yake bado yuko kwenye madarasa maalum, kwa sababu pale huwa wanawaangalia watoto katika uelewa. Kwa sababu wakati nimempeleka pale alikuwa bado hajapata utulivu. Kwa sababu unajua wenye shida ya ubongo huwa wanakuwa hawana utulivu, anaweza akapiga kelele, anaweza akacheza, akafanyaje. Kwa hivi alikuwa hana utulivu, lakini namshukuru Mungu sasa hivi ana utulivu, anaweza akakaa darasani. Kwa hivi naamini kadri tunavyozidi kwenda anaweza akapanda tu vizuri. Kwa sasa hivi ana utulivu mzuri na anaweza kusikia na anaelewa na ana kumbukumbu nzuri tu kuliko kule nyuma.
Okay, na maendeleo yako mazuri unavyosema, Sasa hivi kwenye shule kidogo anaweza kapanda daraja, kaingia darasa la kwanza, si ndio hivyo?
Walimu wataamua sasa, yani walimu ndio watakavyoamua kama anaweza kuingia darasa la kwanza. Maana sasa hivi anakwenda mwaka wa 4 kwenye hicho darasa hilo moja, darasa maalum. Sasa walimu ndio wanaojua kwamba kama ataingia la kwanza au ataendelea kumbakiza pale, wale ndio watakaoamua sasa.
Na kwa jinsi labda unavyomlea nyumbani na unajua kabisa mtoto anakuwa labda au kufika muda fulani unahisi kabisa huyu ana talanta fulani, ana kipaji fulani, elimu labda ndiyo inasumbua. Kwa mjukuu wako hapo, kwa jinsi unavyomuona na unavyomwangalia na jinsi ukuaji wake, nje ya elimu na kipaji kingine chochote?
Francis ni mtoto wa ajabu, kwa sababu nasema wa ajabu, yeye anapenda sana kuimba. Anapenda kuimba sana. Akisikia tu mziki kwenye TV anaimba, na anaweza akakwambia mama kalale, Yeye atabaki pata mpaka saa 4 usiku, yeye anaangalia mziki, atachukua kitana, anafanya kama ni maiki. Kwa hivi ana hiyo ndani ya kupenda kuimba, ndio kipaji ambacho nakiona kwake.
Francisco, unaimba nasikia. Unaimba vizuri eh?
Naimba vizuri.
Bwana watazamaji wa Foxe TV, nadhani Francisco atatuonyesha kidogo kipaji chake, ingawa na hali yake jinsi mnavyomuona, lakini kweli kuna kipaji fulani hivi. Wakati bi mkubwa hapa anajaribu kuongea na kutueleza kidogo, tulikuwa tunamuona jinsi anavyoimba imba hapa kidogo pembeni, na mimi mpaka nikagusia nikaona kuna kitu fulani hivi, na kweli kumbe anaimba bwana. Kwa hebu tumsikie kidogo, anaweza kaimba kweli?
Hebu imba, hebu imba wimbo mmoja. Hebu imba. Imba.
Nyimbo gani nataka?
Wimbo wote wewe imba.
Woo!
Aibu, lakini unamwangusha hapa mama hapo, unamwangusha wakati anakuambia kabisa wewe unaimba unafanyaje. Lakini sawa bwana, kwa mtazamaji umesikiliza mwanzo mwisho na historia kidogo ya Francisco. Ni kijana ambaye anapitia changamoto nyingi sana mpaka ukuaji wake unafikia hapa umri wa miaka 14. Na kama unavyojua sasa hivi umri wa bi mkubwa tangia achiwe mtoto unazidi kwenda, na hizi changamoto inabidi naye kidogo apate kusaidia. Hauna mtu mwingine zaidi katika familia ambao anakusaidia kwenye swala la malezi, kwenye kulea mtoto?
Katika familia yuko babake ambaye mdogo wangu. Yeye mwanzoni wakati mtoto anazaliwa alikuwa na kazi. Kwa hivyo kule mwanzoni kwa kweli changamoto ilikuwa sio kubwa sana, kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi na mimi kidogo nilikuwa na nguvu, kulikuwa hamna shida. Lakini changamoto kubwa ilifika sasa baba miaka 5 iliyopita kazi alikuwa hana. Sasa anayefuata ni dadake mkubwa wa huyu mtoto ambaye ni mwalimu, yuko Tarime. Sasa yule huwa angalau nikikwama naweza kanirushia hela kidogo ikatusaidia mimi na mtoto. Lakini sasa ukiangalia yule ni binti ndio kwanza ameanza kazi na ana mkopo wa chuo, na yani ni kwamba ameanza kazi, kwa hivyo hata kipato chake sio kizuri sana. Na vile vile na mdogo wake mwingine ambaye dadake na huyu naye anamsomesha sasa hivi ndio yuko form 6. Kwa hivyo yule binti ana majukumu makubwa kiasi kwamba kwake pia imekuwa ni tatizo kubwa.
Okay, labda sasa bi mkubwa, labda unaweza kawaambia hapa Watanzania au watu ambao wanasikiliza hii interview na wameguswa kwa namna moja au nyingine, kitu gani ambacho unahisi au unatamani sana wakusaidie kwa haraka sana na waendelee kumjulia hali zaidi Francisco?
Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwa haraka sana kama nilivyosema ni usafiri, kwa sababu usafiri ndio kila kitu kwa huyu mtoto. Kwenda shuleni, kwenda kwenye mazoezi, anapougua. Halafu kingine cha pili nilikuwa naomba wanaonisikia kama kuna madaktari au kuna watu wanafahamu madaktari wangenisaidia ili kuweza kutatua hili tatizo la haja kubwa na haja ndogo pamoja na hii miguu, kwa sababu naamini hii miguu ikifunguka na haja ndogo ikakaa vizuri akawa ni mtoto wa kawaida, changamoto nyingi zitapungua. Basi
Okay, unaweza ukataja labda namba ya simu, mawasiliano yako unapata wapi?
namba yangu ya simu ni 0713 48 74 76.
Unaweza kurudia tena pia.
0713 48 74 76.
Okay. Watazamaji wa Foxe TV, umetazama kipindi mwanzo mwisho. Ni kipindi ambacho vipindi ambavyo tunawaletea kila siku. Bad moment ni mazingira magumu ya hapa na pale wa kila mmoja ambaye anapitia. Tunajua ni watu wengi sana, lakini mtu anapojitokeza kuonyesha kitu ambacho kinamgusa na kitu ambacho ni changamoto kwake, anapaswa kusaidia.
Na kweli ni hali ambayo ni mzito sana, mtoto mdogo kila siku kumbadilisha pampers kila siku, usafiri hapa na pale, ni swala ambalo ni kubwa sana na ni zito sana. Anahitaji kumsaidia, anahitaji kupata msaada wa hali na mali ili apate kukua vizuri kiakili. Tuna imani anaweza kakua na miguu ikakaa sawa. Ndio hivyo.
Na matumaini makubwa sana kwa sababu nilianza naye kule hakuwa hivi, na wanaomuona sasa hivi wanashangaa kwa sababu alikuwa ni mtoto mmoja mwenye changamoto kubwa, kwa sababu alifikia hata kuvaa miwani. Ilifika mahali alikuwa haoni mbali, alivaa miwani, lakini sasa hivi miwani havai. Halafu alikuwa ana kumbukumbu nzuri sana, kwa sababu hata akimwona mtu leo, akija kesho anamkumbuka. Kwa mfano kama viongozi wetu wa taifa, anawajua vizuri mawaziri, anawajua vizuri. Anaweza kakaa kwambia mama huyu ni waziri fulani, huyu ni waziri fulani.
Kwa nikimuuliza hapa swali lolote
Kwa mawaziri akiwaona atakwambia huyu anaitwa nani.
akiwaona.
Akiwaona kwenye TV atakwambia huyu anaitwa waziri fulani, huyu waziri fulani. Hata wanamuziki hapo huyu anaitwa fulani. Hiyo ni kitu ambacho kwa kweli hata mimi mwenyewe namshangaa sana, na kumbukumbu nzuri sana. Kwa hivyo naamini anaendelea kupona kwa utaratibu sana. Iko siku Mungu atamfikisha mahali pazuri.
Haya bwana, Watanzania tulikuwa mwanzo mwisho tumesikiliza. Nadhani ni machache lakini ni maneno mazito sana, au ni mkasa ambao ni mzito sana ambao unapaswa kuchangia chochote kile ambacho uko nacho. Namba zimetajwa hapo na namba ambazo zinapita hapo chini, unaweza ukacheki na ukawasiliana naye moja kwa moja. Francisco akapata msaada na yeye bwana. Thanks, one love.